Mwenye njaa hachekwi, mwenye njaa anasaidiwa. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ni kweli watu wote hatuwezi kuwa matajiri. Lakini basi tusikubali mtu miongoni mwetu akafa kwa njaa. Tusikubali hicho kitu. Kujitosheleza kwa chakula ni ukombozi. Sasa kama mwenzetu hana chakula cha kutosha anahitaji ukombozi, bado yuko utumwani. Huyo ni maskini. Maskini hana hoja, maskini ana haja, tumsaidie maskini. Unapata furaha gani mapesa yamejaa benki huku jirani yako anakufa njaa? Na wakati ukifa mapesa yanabaki. Wadondoshe maskini wawili watatu wanaokuzunguka wala wale ili wasife kwa njaa. Wafe kwa vingine. Asante ya hawa watu ina baraka nyingi kwako. Kwa Wakristo imeandikwa usihangaike ukiona mtu anatajirika, wala mali yake ikiongezeka zaidi na zaidi. Maana atakapokufa hatachukua chochote, mali yake haitashuka huko chini pamoja naye. Zaburi 49 mstari wa 16 mpaka 17. Mwandishi anapita mule mule. Kwamba utazikwa bila mapesa yako, utayaacha yakiwagombanisha watu. Bilionea Charles Chuck Finney alikuwa na ndoto ya kumaliza mali zake zote kwa kuwagawia wenye shida kabla hajafa. Na kweli mwaka juzi alitimiza ndoto yake kwa kumaliza kugawa dola milioni 8 zilizokuwa zimebaki. Jamaa bado yuko hai. Ana miaka 91 sasa. Anaishi zake Marekani. Hivi sasa hana nyumba wala gari na ni maarufu kwa kuvalia saa iliyonunuliwa kwa dola 15 pekee. Nilikuwa na wazo ambalo halikuondoka katika fikra zangu, kwamba unapaswa kutumia mali yako kuwasaidia watu, alisema mfanyabiashara huyo. Na kwa kipindi kirefu alipoona watu wenye uhitaji alichangia fedha bila kujulikana. Jamaa hakuwa na zile za kupeleka mifuko miwili ya ngano na sukari kwa waliofunga na waandishi wa habari kuitangaza dunia kwamba aliguswa. Sikiliza, kumsaidia mwenye njaa bila kubwatuka hadharani nadhani kuna baraka kubwa. Nachojua ni heri kutoa kuliko kupokea, na unapotoa fanya siri. Ikiwezekana hata mkono wa kushoto usijue, toa kimya kimya. Subiri baraka zako kimya kimya. Unapotoa umejitolea. Moyo wa kujitolea ni silaha ya maendeleo yako mwenyewe. Mwenye njaa hachekwi. Mwenye njaa anasaidiwa. Tukiisha msaidia tumuhimize kafanye kazi. Kazi ni kipimo cha utu, ndiyo maana watu huwa wanakuuliza unafanya kazi gani ili wakukadirie heshima ya kukupa. Anayefanya kazi ikulu atapata heshima kubwa kuliko mwalimu aliyekufundisha. Anyways, tusifike mbali, basi cha kwanza tukafanye kazi yoyote, kikubwa kazi. Napenda kuwakumbusha kuwa njia ya maendeleo imejaa jasho na vumbi. Tuzingatie utamaduni wa kupenda kufanya kazi kwa bidii, maarifa, ubunifu na kujituma. Lawama ni tamu ikitoka mdomoni, lakini peke yake haitapeleka mkono kinywani. Na katika kila mfanyakazi akumbuke kuwa la muhimu si muda anaotumia kufanya kazi, bali kiasi cha kazi anachoweza kufanya katika muda aliopewa. Alisema mzee Benjamin William Mkapa. Pata punguzo kubwa la bei ya vitabu vya Denis Mpagaze. Vitabu vyote 10 atavitoa kwa shilingi 10,000 tu kwa soft copy. M-Pesa 0753665484. Mzigo wenyewe huu hapa. Cha kwanza, ukombozi wa fikra. Cha pili, fungua ubongo. Cha tatu, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha nne, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha tano, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha sita, miamba ya Afrika. Cha saba, viongozi walioandika majina yao vibaya. Na cha nane, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha tisa, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha 10, wasomi huru gerezani. Kwa hadi kopi piga 0753690907. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.